Karibu tena kwenye channel yetu pendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Juma Lokole amuomba msamaha bibie Zuchu kutokana na taarifa za uongo ambazo alizoweza kuzizusha kuhusiana na bibie Zuchu kuweza kupewa talaka. Sasa tuliweza kuona Zuchu ni namna gani ambavyo alivyoweza kukerekwa na kauli ya bwana mkubwa Juma Lokole, na binafsi aliweza kuongea mambo mengi na kisha akasema kwamba hivi nyie waja mna nini? Mbona hamkosi la kusema? Mmeona nimekaa kimya, basi mnaamua kuweza kunizushia mambo mengine. Kiukweli hili jambo linakera na linaumiza sana. Hebu ifike kipindi walau hata tukue kidogo kiakili, kwa sababu unaona kuna watu wengine bado akili zao haziko sawa. Hebu ifike kipindi akili zetu ziweze kuwa katika misingi na mikakati iliyo bora. Kiukweli inaumiza sana pale ambapo unaona kuna mtu mwenye akili timamu anakuzushia vitu vya uongo. Hili jambo limeniumiza na limenikera sana. Sasa kutokana na haya yote ambayo aliweza kuyazungumza bibia Zuchu, kiukweli kwa upande wa Juma Lokole ameona kabisa hapa nimeweza kukosea, hivyo sina budi kuweza kuchukua nafasi hii ya kuweza kumuomba msamaha bibia Zuchu kwenye kila jambo ambalo liliweza kutokea. Na kwa upande wa Zuchu sijajua kama msamaha huu ataweza kupokea vile ambavyo vinavyostahili ama ataupokeaje, kwa sababu inaonekana kabisa bibie Zuchu hakuweza kufurahika kabisa kwa hiki ambacho alichoweza kukifanya bwana mkubwa Juma Lokole. Na tumeweza kuona aliweza kuongea mambo mengi, yani mengi zaidi kama ambavyo nilivyoweza kuyaongea, lakini kikubwa ambacho alichoweza kukisisitiza ni kwamba watu tuheshimiane, hata kama unatafuta pesa kwa ajili ya familia yako, lakini ifike kipindi pesa hizo zitafutwe kwenye misingi iliyo bora na sio kuanza kumzushia mtu ambacho kitu hajakifanya. Kwa upande wangu naumia sana na nasikitika kuweza kuona nazushiwa vitu ambavyo havina mbele wala nyuma. Sasa mambo ndo kama hivyo, Juma Lokole ameshaweza kuomba msamaha, na je, kwa upande wa bibie Zuchu ataweza kukubali msamaha wa kaka yetu bwana mkubwa Juma Lokole ama ataamua kumpuuza? Kwa sababu kiukweli Juma Lokole ameweza kumkera sana kipenzi chetu bibie Zuchu. Na mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona bibie Zuchu tayari ameshaweza kukasirika kutokana na haya yote ambayo yanayoendelea. Lakini mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.